Mfuatiliaji wa masomo ya kinanda, nikukaribishe tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Leo nataka kushare na wewe wimbo mmoja mrahisi hapa katika ufunguo F sharp. Wimbo wenyewe unapatikana katika kitabu cha nyimbo za Injili, unaitwa Umechoka Hata Kuzimia. Sasa niombe tu kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo unazidi kushare na wewe katika kurasa huu kila siku. Wimbo wenyewe unaimbwa hivi: Umechoka hata kuzimia, mwambie Yesu, mwambie Yesu, je, unayo furaha na amani? Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, msaidizi kweli. Utapata mwingine kama yeye, mwambie Yesu pekee. Major scale za ufunguo F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Naanza hivi. Nimeshika tano huku ambayo ni C sharp. Huku naanza na 1 3 5, F sharp, C sharp na F sharp, lakini naikandamiza hasasa hii ya tano. Naona nitoka hapa nakuja hii ni tatu, huku nashika 3 5 1, A sharp, hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Naona kwa hiyo nakuja cho, kwa hiyo ni moja kwa moja F sharp kwa F sharp. Hii ni 5 1 3, inasika sana sana hii tatu, 5 C sharp, 1 F sharp na A sharp 3. Naona nakuja kupiga hii hapa C sharp minus C sharp flat 7 na 2 ambayo ni G sharp, kwa ni C sharp E na G sharp. Naona kwa nikiwa hapa 4, hii ni 4 6 1, B D sharp F sharp, hii ni B C sharp D sharp F sharp. Nakuja kugonga hii ambayo ni 2 alafu 1 6, nakuja 1 ambayo ni 3 kwa 1, hii ni 3 5 1, A sharp F sharp, hii ni A sharp C sharp F sharp. Nimepiga ni toka mwanzo. Umechoka hata kuzimia. Naona kisha piga hii hapa mwa nakuja tano ambayo 5 kwa 2, hii ni 5 7 2, C sharp na G sharp, hii ni C sharp F na G sharp. Mwambie, naona mwambie yeye. Kwa hii hapa ni 2 G sharp, alafu hii hapa tatu ambayo ni A sharp. Mwambie Yesu, na tena pale pale tano, kisha gonga hizi na kuja tena hii tano, alafu na kuja tatu. Naona.
Piga hii hapa nao tena tatu, mwambie Yesu. Nakuja sasa moja moja tano moja, hii ni 5 1 3 kwa F sharp C sharp F sharp, hii ni C sharp F sharp na A sharp. Naona tuangalie tukipiga toka mwanzo. UMECHOKA HATA KUZIMIA, MWAMBIE YESU, MWAMBIE YESU. Naona nakupiga hii hapa, nakuja kama mwanzo. Je, nayo furaha. Naona hiyo hapo. Je, nayo furaha na amani, mwambie Yesu. Naona kama mwanzo tu. Peke tano peke. Sasa hii pe hii ni 4 kwa 1, hii ni 4 5 6 1. Naona alafu yani B kwa F sharp, hii ni B, C sharp, D sharp na F sharp. Naenda moja. Baada ya kupiga hii hapa nakuja mwambie Yesu, mwambie Yesu. Sasa nimepiga nini? Unashika sita kwa sita, yani D sharp kwa D sharp. Hii ni 4 5 6 1, B C sharp D sharp F sharp, na kwenda tano tano kwa tano. Hii ni tano alafu 7 2, C sharp F na G sharp, huku ni C sharp kwa C sharp. Naona nakuja kupiga, narudi hii hapa sita kwa sita, D sharp kwa D sharp. Hii ni 4 5 1, yani B, C sharp na F sharp, na kuja saba kwa saba. Hapa nashika C sharp alafu F na G sharp, 5 7 2, 7 kwa 7, na kuja moja. Naona kwa hiyo moja ni 1 5 1, hii ni 5 1 3, F sharp C sharp F sharp, hii ni C sharp alafu F sharp na A sharp. Kwa itakuja kuwa hivi. Mwambie Yesu, mwambie. Kishafika hapa unarudi tena msaidizi kweli. Unarudi kama mwanzo tu, nilikuwa hapa msaidi, hiyo hapo sita kwa sita, hii ni 4 alafu 6 na 2, B D sharp na G sharp. Kweli narudi tena uta. Sasa kutoka hapa napiga kama mwanzo, utapata mwingine kama Yesu, mwambie Yesu pekee. Naona sasa nikisharudi hapa ta 1 5 1, hii ni 5 1 3, ta pa ta tatu kwa tatu, hii ni A sharp kwa A sharp, hii ni C sharp alafu E na G sharp, ta mwingine na kuja 4 4 6.
Hii ni B D F sharp, naenda tano C sharp. Hii ni tatu tano moja, unaona C sharp, hii ni A sharp, C sharp, F sharp. Mwambie kuja tano kwa mbili, hii ni nne tano saba mbili, C sharp kwa G sharp, hii ni B C sharp, F na G sharp pekee. Nakuja moja moja tano moja, hii ni tatu tano moja, naona hiyo kwa F sharp, C sharp, F sharp, A sharp, C sharp, F sharp. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, msaidizi kweli, utapata mwingine kama yeye. Mwambie Yesu pekee. Kwa hiyo ni hivyo. Mungu akubariki sana, naamini umenielewa na kutakia kila la heri. Kama una swali unaweza ukaandika kwenye comment, nitakuwa tayari kulijibu. Asante. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare nawe katika kurasa huu. Bye na kwaheri kwa sasa.